Kuna wewe na yule, pia kuna hao na wale. Hivyo basi kumbuka, hujachelewa kuwa yule ambaye unataka kuwa. Langu jina ni Samuel Mbaga. Usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram kwa jina la Stars in Campus. Leo katika The Golden Book tunaufungua ukurasa kwa kuyatazama maisha ya mjasiriamali mkubwa duniani ambaye kutokuwepo kwake hivi leo hakutufanyi kumsahau, ila ulimwengu unamtambua kwa kazi zake. Hapa nazungumzia teknolojia ya mawasiliano, si mwingine ila ni Steve Paul Jobs. Alizaliwa tarehe 24 Februari 1955 katika mji wa San Francisco, California. Maisha yake kwa ujumla ni funzo tosha. Steve Jobs alilelewa na Clara pamoja na Paul Jobs. Hii inatokana na mvutano uliopo kati ya Joanne pamoja na Abdulfat Jandal. Hawa ndio wazazi wake wa asili. Sababu hasa ni mvutano wa kifamilia uliopo baina yao. Kumbe haya mambo hata kwa wenzetu yapo, nilijua ni huku kwetu. Wazazi wake walitarajia kupata mtoto wa kike, ila bahati haikuwa upande wao. Kupatikana kwa mtoto wa kiume haukuwa mpango wao, hivyo wakaamua kumtoa kwa mtu mwingine mwenye uhitaji wa mtoto wa kiume. Kibongobongo huku watu wangekuambia kila mtu abebe msalaba wake. Baba yake Jan Paul Jobs kama baba mlezi alikuwa akifanya kazi katika karakana ya familia. Shughuli hasa ilikuwa ni mambo ya kielektroniki, na hapa Steve ndipo alipokuwa akifanya kazi zake kwa kipindi chote cha udogo wake. Huku kwetu mtoto angeambiwa aendelee kulala. Waswahili husema mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Familia iliyomchukua Steve Jobs kama mtoto wao haikuwa na uwezo wa kiuchumi. Chuo alichokuwa anasoma cha Reed kilikuwa na ada kubwa, hivyo kutokana na uchumi mdogo wa familia yake ilimpelekea Steve Jobs kutokumaliza masomo yake ya elimu ya juu, yani chuo kikuu. Steve alisoma chuoni hapo kwa muhula mmoja tu. Hii ni kutokana na maelezo yake kuwa elimu aliyokuwa anaipata chuoni hapo ilikuwa haiendani na fedha walizokuwa wanatoa wazazi wake. Hilo kwake halikumfanya kurudi mtaani ama kuketi kijiweni kama wafanyavyo wengine. Steve Jobs alibaki chuoni hapo ili ajifunze vitu vingi alivyokuwa akivutiwa navyo. Alipohitaji kupumzika, alilaza mbavu zake kwenye sakafu nje ya vyumba vya marafiki zake. Ingekuwa ni binti wa kibongo hapa, angeshaweka mawazo ya bora niolewe kuliko tabu hizi. Mnamo mwaka 1970 Steve Jobs alikutana na rafiki yake Steve Wozniak na Bob Dylan. Wote hao walikuwa wakivutiwa na masuala ya umeme. Kukutana kwao kulizaa matunda, kwani walifanikiwa kutengeneza Apple 1 na Apple 2 mnamo mwaka 1976. Hapa ile kauli ya Waswahili hutumika, kidole kimoja hakivunji chawa. Steve Wozniak yeye alikuwa bora upande wa masuala ya ufundi wa vifaa vya umeme zaidi, na Jobs yeye alikuwa bora zaidi kwenye kubuni, yani design. Maisha yake yamejawa na ugunduzi. Hapa tunaziona jitihada zake katika uvumbuzi wa vifaa mbalimbali ambavyo ulimwengu huvitumia mpaka sasa. Katika mazungumzo yake Steve Jobs aliwahi kusema, njia pekee ya kufanya kazi nzuri ni kupenda unachokifanya. Kama hujakijua kitafute, usibweteke. Kauli hii imezaa jitihada katika ugunduzi wa vifaa kama iPads, iPods, iPhone na kompyuta za Mac. Hivi sasa kila mmoja anatamani kumiliki moja kati ya vifaa hivyo. Kweli kufanya kitu na walimwengu kukipenda inahitaji muda wa ubunifu wa kutosha. Hapa nagusia utofauti na upekee. Hivi leo ulimwenguni, moja kati ya vifaa vinavyoaminika kwa ubora ni kampuni ya Apple. Mjasiriamali huyu amethibitisha kwa kulitumia neno ujasiriamali vizuri. Hapa anamaanisha kwenye neno ujasiriamali kuna neno mali na jasiri, hivyo mafanikio yanahitaji watu wenye ujasiri wa kuthubutu. Kupata mali sio rahisi kama kufumba macho na kufumbua, bali ni kufanya mambo zaidi ya kiwango cha kawaida. Hebu fikiri, ofisi yake ya kwanza ilikuwa nyumbani kwao kwenye karakana ya mzee wake. Wewe unataka kufungua ofisi mpaka uweke kiti cha kuzunguka na viyoyozi. Kwa staili hiyo mafanikio utayasikia kwenye bomba.
Ulimwengu unahitaji wajasiriamali watakaokimbizana na maendeleo ya kiteknolojia kama Steve Jobs. Mnamo mwaka 1985 Steve Jobs alilazimishwa kuondolewa katika kampuni aliyoianzisha mwenyewe baada ya mvutano wa muda mrefu na bodi ya uongozi wa kampuni ya Apple pamoja na msimamizi wa kipindi hicho Bwana John Sculley. Kilikuwa ni kipindi kigumu sana katika maisha yake, kwani jaribu kufikiria kuwa kampuni yako mwenyewe uliyoianzisha kisha mtu anakuja na kuondoa kibongobongo, tungeshikana uchawi. Lakini Jobs alitumia kipindi hiki kujitafakari zaidi na kuangalia ni namna gani maisha yatasonga. Ndipo alipoamua kuanzisha makampuni yake mapya mawili yaliyotambulika kwa majina ya Next na Pixar, kampuni ambazo zilikuja kufanya vyema zaidi hata ya kampuni yake ya Apple, na baadaye yule msimamizi mkuu John Sculley katika kampuni ya Apple kutimuliwa mnamo mwaka 1997, na hapo ndipo Steve Jobs akawa msimamizi mkuu wa kampuni yake tena. Baada ya hapo, kilichofuata ni historia. Steve Jobs alifariki mnamo mwaka 2011 Oktoba 5 akisumbuliwa na saratani ya kongosho. Kutokuwepo kwake ni ngumu kuamini, maana jina lake bado linaishi kana kwamba bado yupo hai. Swali ni kwamba siku ukifa, ulimwengu utakukumbuka kwa lipi litakalobaki linaishi mbadala wako? Nikitazama historia yake naona matumizi mabaya ya akili tulionayo. Kwetu kupenda kusikia au kusikiliza habari za watu ndio jadi yetu. Hapa sasa siwezi sema jasiri kaacha asili. Hii ni The Golden Book. Tukutane tena siku nyingine, ila usisahau kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook na Instagram kwa jina la Stars in Campus. Kumbuka hii ni The Golden Book. Jina langu ni Samuel Mbaga.